مثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا، كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى. رحلوا وألقوا في الضمير سؤالا، هل مثلهم نجم سما وتلالا.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ahibati fillah, tukiwa katika kipindi chetu cha kiigizo chema kwa vijana, tukiwa tunaangazia baadhi ya vijana katika masahaba ambao kwamba waliishi na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallama katika umri wao ambao kwamba ni mdogo, na wakaweza kuwa na athari kubwa katika jamii ya Kiislamu, ambao kwamba mimi na wewe katika vijana leo tunahitaji kuwaiga ili tuwe na athari nzuri katika jamii ya Kiislamu. Sahabi jalil katika masahaba ambao kwamba tunawaangazia katika kipindi chetu cha leo si mwingine ni Rafi' ibn Khadij al-Khazraji al-Ansari. Sayyidina Rafi' ibn Khadij radhiyallahu anhu wa arda alisilimu akiwa na miaka 11 pindi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliingia katika mji wa Madina. Sayyidina Rafi' ibn Khadij alikuwa na miaka 11 Mtume alipogura kuja kutoka Makka kuja Madina, lakini umri wake mdogo haukumfanya yeye kubaki nyuma na kutokuwa na athari katika jamii, ikawa mpaka leo sisi tumzungumzia Rafi' ibn Khadij na tuwataraji kutoka kwake yeye kupata kiigizo chema kwetu sisi vijana. Sayyidina Rafi' ibn Khadij radhiyallahu anhu wa arda alikuwa ni katika masahaba ambao kwamba wamesifika na sifa mbili, na hizi sifa mbili ndo nataka mimi na wewe leo tuchukue kutoka kwa Rafi' ibn Khadij tuimplement katika maisha yetu, kila mmoja kwa sehemu yake na kila mmoja kwa nafasi yake na kila mmoja kwa sekta yake. Sayyidina Rafi' ibn Khadij radhiyallahu anhu wa arda alikuwa ni katika masahaba waliopambika na sifa ya jihad fi sabilillah. Alikuwa anajitolea na alikuwa ni mshupavu na shujaa sana katika jihad. Sayyidina Rafi' ibn Khadij katika vita vya Badr alikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam akiwa na miaka 12, akataka kushiriki katika vita vya Badr. Ahibati fillah, tukisoma habari kama hizi, kijana miaka 12 ataka kushiriki katika vita, huwa tuna tasawur gani? Tuna picha gani sisi kama vijana? Ama tusema kwamba hawa walikuwa ni zamani, kwa hivyo walikuwa mambo yao ni ya zamani. Kijana aliyoko na miaka 12 zama hizi huwa yuko wapi? Je, aishawahi kujihadithia kushiriki katika jihad? Kando na jihad fi sabilillah ambao kwamba ni panga na silaha, na je, ameshawahi kujihadithia vipi anaweza kutumikia dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala? Ama nitaona ni kama asatirul awwalin, ni habari tu za waliopita, ni kwamba hamna uhakika wake katika waqi' na facts katika zama tulioko ndani yake. La, hawa walikuwa ni maswahaba, si mmoja si wawili. Tukizungumza Ibn Umar alitaka kushiriki Badr, tukizungumza Ibn Abbas alitaka kushiriki Badr, tukizungumza Anas ibn Malik alitaka kushiriki Badr. Hawa wote ni maswahaba, miaka 12, miaka 13, wote wanataka kuingia katika vita vya Badr. Ni nini imewahamasisha wao mpaka kuwa na hamu ya kushiriki katika vita kama hivi? Si lengine ni kufahamu Uislamu na umuhimu wake, na umuhimu wake yeye kama kijana, role yake katika Uislamu. Hakujiswaghirisha, hakusema mimi ni mtoto, hakuna namna nitasaidia Uislamu, hakuna njia nitautetea Uislamu, wachana nao tuache wazee. La, Uislamu haukunusuriwa na wazee, ulinusuriwa na vijana. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisema nusirtu bishabab, nimenusuriwa kwa vijana. Ikiwa mimi na wewe katika vijana leo hatujihadithi kuitetea Uislamu, kunusuru Uislamu, kutumikia Uislamu, itakuwa tumeupatia mgongo Uislamu. Hawa ni vijana. Rafi' ibn Khadij miaka 12 anataka kushiriki katika vita vya Badr. Mtume anamwangalia, anamregesha, anamwambia bado wewe ni mdogo. Anakuja katika vita vya Uhud, anakuja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anamuona, anaambiwa ya Rasulullah, Rafi' ibn Khadij ni mzuri katika kurusha mishale, mruhusu ya Rasulullah. Mtume anamruhusu kwa sababu ni mzuri katika kurusha mishale. Angalia, Mtume anaruhusu kwa ajili gani? Kwa sababu ako na ahliya Ako na uwezo, anaweza kufanya jambo kama hili. Si kwamba babake mfulani, anti yake mfulani, nyanyake fulani. La, Mtume kwake hakuna muhaba, hakuna kutangulizana kwa ajili tunajuana. Ni kwa ajili huyu anaweza, anatangulizwa. Na hii ndio inatakikana katika sisi vijana, tuoneshe uwezo wetu, ndio tuhitajike katika jamii na tutumikie jamii. Rafi' ibn Khadij ameonesha uwezo wake katika kurusha mishale, akaonesha kwamba ya Rasulullah, mimi ni mzuri katika kurusha mishale. Ndio Mtume akamruhusu kuingia katika vita vya Uhud. Hapo kwa hapo akatokezea mmoja katika vijana wa Kiansar, Samura ibn Jundub, akatokezea akamwambia ya Rasulullah, akamwambia babake, mbona mimi Mtume ameniregesha na amemruhusu Rafi' ibn Khadij, hali ya kwamba mimi na Rafi' tukipigana hapa wrestling, tukisimama tukiamua tunapigana, namwangusha mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule babake alipomwambia Mtume, ya Rasulullah, huyu anaona wivu na kwamba anaweza yeye pia anaweza kumwangusha Rafi' ibn Khadij yule mruhusu. Wanaambiwa haya, inukeni muoneshane. Wanainuka, Rafi' anayekwa chini na Samura ibn Jundub, ndio inakuwa sababu ya Samura kuruhusiwa yeye pia kuingia katika vita kama hivi. Angalia hawa wanashindana kuhusu kitu gani? Wanapigana kuhusu kitu gani? Wanashindana wataka kuingia katika vita, wanashindana wataka kupigana jihad. Yani leo ni kwa lugha nyingine, wewe uko na kipaji na mwenzako ako na kipaji, unamwona mwenzako anaruhusiwa kushiriki katika kutumikia umma, unafanya wivu, wewe pia unataka kutumikia umma, unaonesha kipaji chako. Hapa ndo tunatakana munafasa. Wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun, na katika hayo washindane wenye kushindana, sio kushindana katika social media, kushindana katika mipira, kushindana kwamba wewe unajua wachezaji wengi kuliko mwenzako. La, Uislamu hatuko huko. Uislamu unahitaji vijana hawa miaka 13, miaka 15, wao watashindana, kila mmoja aoneshe ujuzi wake na ufundi wake ili aweze kutumia Uislamu. Kama wewe ni mtu wa kamera mzuri, kama wewe ni mtu wa kisomaji kizuri, una msomi wa Qur'ani mzuri, kama wewe uko na ruh qiyadia, uko na uendeshaji, uko na uongozi, una ujuzi katika uongozi, kila sekta uliyoko wewe katika kijana, ni accountant, ni engineer, ni daktari, popote ulipo katika zama hizi unahitajika kutumikia Uislamu. Shindana na mwenzako aliyoko katika sekta yako katika kuhudumikia Uislamu. Wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun. Hawa vijana wawili wanashindana, wanaoneshana nguvu ili wote waruhusiwe waingie katika jihad, watumikie Uislamu. Saidina Rafi' ibn Khadij na Saidina Samura ibn Jundub wakaruhusiwa wakashiriki katika vita vya Uhud, Ghazwat Uhud, ambapo kwamba Waislamu walioneshwa kwanza kushindwa kisha wakapata, walioneshwa kwanza kushinda kisha bado pia walikuwa ni wao ndio washindi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na masahaba zake waliobakia katika Jabal Uhud. Tukiwa tutavuka hayo yote tukizungumzia Rafi' ibn Khadij ili tusiingie sana katika vita vya Uhud tukapotea, ni kwamba Rafi' ibn Khadij radhiyallahu anhu wa arda aliposhiriki katika vita kama hivi vya Uhud aliwahi kupigwa mshale. Mshale kama ule ukawa ni mwenye kumuingia katika mwili wake na kumwathiri. Akaja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama akamwambia, ewe Rafi', waonaje nitoe mshale niwache nasl? Nasl ni chuma ile ya mwisho katika mshale, kwamba hii nasl ibaki katika mwili wako, nitoe tu mshale ibakie ile chuma ya mwisho, ncha ya mwisho ibaki katika mwili wako, na nikushuhudia siku ya Kiyama mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba wewe ni shahid. Angalia Mtume anampatia ofa Saidina Rafi' ibn Khadij radhiyallahu anhu arda, anamwambia kubali nitoe mshale ibaki ncha katika mwili wako, alafu siku ya Kiyama nikushuhudie mbele ya Mola kwamba wewe ni shahid. Saidina Rafi' anakubali, anakuwa katika hali kama hiyo, anakuwa hasikii maumivu kama yale, akaishi kwa hali kama hiyo mpaka zama za Saidina Uthman radhiyallahu anhu wa arda, ndio lile jeraha lake likawa lenye kufura na likamwathiri, ndio ikawa ni sababu ya kufariki kwake. Akawa amepata dua ya Mtume kwamba ni shahid na shahada ya Mtume mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, akishuhudia kwamba Rafi' ibn Khadij radhiyallahu anhu arda ni shahid. Miaka 13 anapata shahada kutoka kwa Mtume kwamba yeye ni shahid radhiyallahu anhu wa ardah. Saidina Rafi' ibn Khadij katika sekta ya jihad alikuwa ni mtu wa mbele sana. Kadhalika katika sekta ya kusoma kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kupokea ahadith kadhaa wa kadhaa an Rafi' ibn Khadij anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, katika sekta za hadithi na sekta za jihad. Lakini Nyanja nataka kuzungumzia mimi, ya kwanza tumetaja ni jihad, tumuige katika kujitolea kwa ajili ya Mola na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Ya pili ni hii hadithi aliyopokea yeye radhiallahu anhu wa arda, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa akaambiwa, ayul kasbi atyab, ni uchumi gani, ni kuchuma gani kuzuri, ni kuchuma gani kuzuri, yani kutafuta gani, namna gani ya kutafuta pesa ambayo ni nzuri ya Rasulullah, namna gani ya kutafuta riziki ndio ambayo ni nzuri ya Rasulullah. Akajibu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, amalu rajuli biyadihi wa kullu bai'in mabrur, ni amali ya mja ama amali ya mtu kwa mkono wake, na kila bei ama biashara ambayo kwamba ni yenye kubarikiwa ama ni halali. Yani Mtume anaeleza kwamba amali ya mtu, kazi ya mtu ya mkono wake, sawa ni kulima, sawa ni kushika vifaa, sawa ni kutype, ni namna yoyote. Amalu rajuli biyadihi, kazi ya mja kwa mkono wake, kazi ya mtu kwa mkono wake. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amalu rajuli biyadihi, kazi ya mwanamume kwa mkono wake ndio amali nzuri ambayo kwamba ni yenye kuleta riziki ya halali. Kisha akasema Mtume, wa kullu bai'in mabrur, na kila bai' na kila biashara na kila kuuza na kununua ambayo kwamba ni ya halali. Sayyidina Rafi' ibn Khadij radhiyallahu anhu arda, na njia ya pili hii tunataka kuangazia ni kwamba alikuwa ni mtu wa kufanya kazi kwa mkono wake, kijana mdogo, lakini alikuwa akifanya kazi ya kichuma kwa mkono wake, ambapo kwamba Sayyidina Rafi' ibn Khadij akitambulika kwamba alikuwa ni sahrawi, yani mtu wa jangwani, alikuwa ni mtu mzuri wa kulima, mtu mzuri wa mashambani. Sayyidina Rafi' ibn Khadij radhiyallahu anhu arda kana ya'malu biziraa, alikuwa akifanya kazi ya kulima, alikuwa ni mzuri katika kulima, alikuwa shamba akilima. Na hii ndio kazi ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiibariki na akitaka vijana wajitolee. Sio kijana wewe wa Kiislamu ukipewa kazi unasema mimi Omari mfanye kazi hii, mimi Hamisi mfanye kazi hii. La, kijana wa Kiislamu katika kazi yoyote anatakana awe kwa mstari wa mbele, madamu ni kazi ya halali, kwa sababu hiyo kazi ndio itamletea baraka katika kipato chake, na hiyo kazi ndio itamtilia baraka katika maisha yake. Na hivi ndivyo Mtume akieleza, na hivi ndivyo Mtume akipenda, na hivi ndivyo masahaba hawa ambao tunataka tuwaige katika vijana walikuwa kazi yao ni hiyo. Sayyidina Rafi' ibn Khadij alikuwa ni mjuzi sana katika masala ya muzaraa. Muzaraa ni kwamba mtu ana shamba lakini hajui kulima, kisha anampatia nafasi mwenzake ambaye kwamba hana shamba lakini ni mjuzi wa kulima, analima alafu faida wanagawanya. Hii ndio muzaraa. Mtume sallallahu alaihi wa sallam baada ya vita vya Khaibar ameahidiana, ameandikishana na watu wa Khaibar kwamba wao wafanye zara alafu wachukue nusu ya faida, na Mtume na Baitul Muslimin ichukue nusu ya faida hii. Na mashamba ni mengi, Waislamu wengi ambao kwamba tuko na mashamba lakini hatuyatumii, hatulimi, hatuyafanyii kazi. Kama sisi hatuna muda nao, tuwapatie vijana wa Kiislamu ambao kwamba wajitolee, walime, wapate kupata riziki yao hapo na walishe jamaa zao majumbani. Hii ni namna katika namna za kutafuta riziki ambao kwamba sahabi jalil kama huu Rafi' ibn Khadij radhiyallahu anhu warda alikuwa akifanya. Na hii ni risala sawa kwa wenye mali na sawa kwa vijana wenye kutafuta kazi. Umepata wewe mwenye mali, uko na shamba, huna muda nao, huwezi kushughulika nao, tafuta kijana wa Kiislamu mwaminifu, mshughulishe na kazi kama ile, asiwe anakaa njiani anaombaomba. Hii ni aibu kwetu sisi, si kwamba tabia kwamba mtu akisilimu anajulikana yeye anasaidika. Wengine wanasilimu wanasema Uislamu wanasaidiana. Ni kweli Uislamu wanasaidiana, lakini haina maana ukisilimu wewe ubaki msikitini uombeombe. Mtume sallallahu alaihi wasallam al-yadu al-ulya khairun min al-yadi sufla, mkono wa juu ni bora kuliko mkono wa chini. Waislamu hawatakikani wawe wenye kuombaomba, watakana wao ndio wenye kutoa. Na hii ni katika mfumo wa zaka pia unaohitajika kuangaliwa na kufanyiwa nadhara, kufanyiwa bahth, kwamba Waislamu wanatakikana ukitoa zaka, angalia vijana 10 ambao kwamba ukimpatia capital ataweza kufanya biashara hii na akawa yeye kesho ndio mwenye kutoa zaka. Sio kila mwaka uko na listi ya zaka wewe watumia ni hao hao kila mwaka wanapokea wao. La, leo amepokea, mwakani atakana atoe. Vipi atatoa? Sio atatoa ikiwa umempatia capital ya kujiendeleza, sio unampatia huyu 2000 2000 2000, kesho yake anarudi tena anataka hizo 2000. Na Rafi' ibn Khadij Ni KIIGIZO CHEMA kwetu sisi katika vijana. Alikuwa akijitolea katika kufanya kazi, alikuwa akifanya kazi kwa mkono wake, akilima, akifundisha watu kazi kama hii, na alikuwa ni mkubwa wa watu wake. Baada ya muda katika kuishi umri akawa ni arifu alqaumi ay sayyiduhum. Sayyidina Rafi' ibn Khadij radhiyallahu anhu warda, katika habari tunazofaidika kutoka kwake, kando na ujuzi wake katika kulima na kuna mafunzo ambayo kwamba Sayyidina Rafi' ibn Khadij radhiyallahu anhu warda aliwachia Waislamu, nayo ni aya ambayo kwamba imeshuka kwa ajili yake. Sayyidina Rafi' ibn Khadij alikuwa na mawqif na mke wake Ummu Umais binti Muhammad ibn Aslam. Mke wake kama huyu alipokuwa ameishi umri na ashakuwa mkubwa, Sayyidina Rafi' akaoa kijibinti kidogo ambacho kwamba kilikuwa kinampumbaza. Sayyidina Rafi' ibn Khadij baada ya kuoa msichana mdogo akawa amelemea kiasi kwa upande wa msichana mdogo, mahaba yake alikuwa ni zaidi kwa upande wa yule msichana mdogo. Basi yule mkubwa akawa ni mwenye kufanya wivu kama kawaida, akataka talaka. Alipopewa talaka, ikiwa eda inaenda kuisha, Sayyidina Rafi' akamregesha, akamwambia na kukhairisha, sasa umeona hali tunayoishi ndani yake, ima ubaki na mimi kwa sulh na wema, au uachane na mimi kwa wema. Ndio ikashuka ile aya fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha wasulhu khair. Yani watu wakishaachana mwisho hakuna makosa, wakawa wenye kufanya sulh kati yao na kupatana, na kupatana ndiko khairi. Mtume sallallahu Mola subhanahu wa ta'ala aeleza kwamba wasulhu khair, na kupatana mtu na mke wake ndiyo khairi. Yani kuachwa mke pamoja na kwamba naam ana haki ya kutafuta talaka kama ni wivu wake ni mwingi, ameshindwa kuishi na mke mwenza, yote anao ni haki yake, lakini kupatana na kuishi katika nyumba moja na kuweka zile ikhtilaf kando na kukubali mambo yalivyo pia ni katika wema ambao kwamba Mtume na Mola Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika Qur'an aliposema fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha wasulhu khair, hakuna makosa ikiwa watapatana na kusuluhiana ndiko kwenye khairi. Sayyidina Rafi' ibn Khadij radhiyallahu anhu arda alipo kaa katika wakati wa khilafa ya Sayyidina Uthman, kabla kufariki Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu arda, alipozingirwa na kuzibwa na kuwa ni mwenye kutaka kuuliwa Sayyidina Uthman akapiga kelele akasema wa atsha. Sayyidina Rafi' ibn Khadij aliposikia habari za Sayyidina Uthman akatoka mbio, yeye na watoto wake Abdullah na Ubaidullah na vijana katika walikuwa ni wafuasi wake, wakatoka kwenda kumnusuru Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu wa ardah. Sayyidina Rafi' ibn Khadij alifariki katika zama za Sayyidina Uthman ibn Affan kutokana na jeraha lile tuloeleza mwanzo wa mazungumzo yetu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia afanye subra, na yeye Mtume atamtolea ushahidi mbele ya Mola kwamba yeye ni shahid, akafariki kwamba ni shahid radhiyallahu anhu arda. Huyu ndio KIIGIZO CHEMA kwetu, Rafi' ibn Khadij katika nyanja na sekta ya jihad, kujitolea kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na katika nyanja na sekta ya kujituma kutafuta riziki ya halali. Mtume aliposema amalul rajuli biyadihi, mtu kufanya kwa mkono wake ndiyo njia njema ya kutafuta halali na kufanya biashara. Vijana tujitume kama vijana wenzetu hawa kina Rafi' ibn Khadij na wengineo katika kujituma, na tujitolee kwa ajili ya dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ahibati fillah, ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadih. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
خير القرون مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا، كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى. رحلوا وألقوا في الضمير سؤالا، هل مثلهم نجم سما وتلا؟